Kwanza, semina za ndoa mara nyingi wanandoa wanaweza wakaenda mara tatu kanisani kabla ya kufunga. Sasa sidhani kama zinatosha, na hii ni juhudi binafsi. Unajua, kama nilivyosema, vile unavyotaka ndoa yako iwe, unaifanyia maandalizi. Jifunze, uliza watu maswali, nenda kwa watu ambao unaona wamefanikiwa, waulize maswali kabla ya kuingia. Lakini sisi sasa hivi ni kwamba hata wazazi kwamba utasema umepata kazi, umepata kazi benki, una uwezo wa kupanga nyumba mwenyewe, umenunua gari, unasubiri nini kuoa? Kwa hiyo materials ndio tumeona kipaumbele kwa mtu kuoa kuliko maandalizi ya kifikra, na ndio maana tunakwama. Tunaangalia zaidi kwenye materials kuliko maandalizi ya kifikra. Fikra, mwili ndio vitu vya msingi, ndio tunatakiwa tu emphasize hapo. Sasa labda nikurudishe nyuma tunapozungumzia, okay, tumesema matatizo, labda tu kwa kifupi twende kwenye moja badala ya nyingine, afu tuangalie antidote yake tunafanya nini. Kwa mfano, hayo matatizo kama nilivyosema yanapita. Kuna magonjwa, sawa. Leo mnaweza mkawa wazima, lakini kesho kuna jaribu la ugonjwa likaingia. Tunafanya nini kupita hapo? Kupita hapo. Jambo la kwanza ni kwamba lazima tumwamini Mungu kwamba yeye ni mponyaji. Lakini jambo la pili, lazima tusimame wote katika kusaidiana kuhakikisha tunavuka hichi kipindi. Na hakuna mwenyewe, yani hakuna aliyeandikiwa kwamba atapitia hicho kitu na kinafanya hivyo. Na wakati mwingine kuna kitu kinatokea ili kuestablish bond yenu, kuestablish, kuweka ule ukaribu wenu. Kwa hiyo kuna kuimarisha, kuna kuombeana pia ili muweze kuvuka hapo palipo.